بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tunaendelea na risala Al Qawaid Al Arba'a للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia القاعدة الثالثة، msingi wa tatu katika misingi ambayo itamfahamisha Muislamu namna ya kupambanua baina ya mushrik na muwahhid na namna ya kupambana na shubuhat ambazo washirikina hushikamana nazo katika kufanya shirki yao. القاعدة الثالثة من القواعد الأربع. قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم، منهم من يعبد الملائكة، ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، ومنهم من يعبد الشمس والقمر. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولم يفرق بينهم. والدليل قول الله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipodhihiri baina ya watu, aliwakuta watu wakiabudu vitu mbalimbali. Kuna wale waliokuwa wakiabudu malaika, na kuna wale waliokuwa wakiabudu mitume na watu wema, na kuna wale walikuwa wakiabudu miti na mawe, na wengine wakiabudu jua, wengine mwezi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita wote hawa kwa ujumla, wala hakutofautisha baina yao. Na dalili qaulullahi ta'ala, waqatiluhum hatta la takuna fitna, kama tutakavyoeleza aya mbele, wayakuna ad-dinu kulluhu lillah. Thumma qala ودليل الشمس والقمر. من المشركين من كان يعبد الشمس والقمر. Wapo katika washirikina wale ambao walikuwa wakiabudu jua na mwezi. Na dalili ya kuwa walikuwepo waliokuwa wakiabudu jua na mwezi, qauluhu ta'ala, wa min ayatihi al-lailu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar, au la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Fadalla ala anna hunaka man yasjudu lish-shamsi wal-qamar. Makatazo haya alipokataza Allah subhanahu wa ta'ala kusujudia jua na mwezi ni dalili ya wazi kuwa walikuwepo wale ambao walikuwa wakisujudia jua na mwezi. ولأجل ذلك نهى الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم عن الصلاة عند طلوع الشمس وعند غروبها. Na kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza katika nyakati hizi mbili Waislamu kuswali pindi lile jua linapokuwa la chomoza, mwanzo linapoanza kuchomoza mpaka lipande qaida rumhin, na pia jua linapokuwa latua likiwa katika mwisho wa kutua, wakati kama ule annahyu fihi shadid, makatazo sana yamekuja katika mtu kuswali.
Sababu ni kuwa wapo wale ambao husubiri jua likiwa latoka wakalisujudia, na likiwa liko mwisho kabla ya kutua wakawa ni wenye kulisujudia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatukataza. Qala Sheikh Raslan hafidhahullah, والمشركون الذين يعبدون الشمس ينبغي أن يخالفهم المسلمون الموحدون. Wale washirikina ambao huabudu jua yatakikana waislamu wa wakhalifu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza kuswali katika nyakati hizi mbili. Wassalatu fi hadhaini alwaqtayn fiha mushabahatun lilmushrikin, na kuswali katika nyakati hizi mbili muna kujifananisha na washirikina. Na hapa ieleweke ni kule wakati ambao jua linapoanza mwanzo kuchomoza, au jua linapokuwa mwisho kabisa linapotaka kutua. Ama baada al-asr mubasharatan, bado ule wakati annahyu fihi laysa bishadid, hata kwa wale ambao wasema haijuzu kuswali baada salati al-asr, waenda kwa kauli kama hiyo. Bimaana tahiyatul masjid mtu aweza kuswali, na pia kuswali rak'ataini baada tawaf, aweza mtu kuswali rak'a mbili baada ya kufanya tawaf. Kadhalika salatul janaza, salatul janaza tuswali kila siku sisi baada salati al-asr, mtu yaswaliwa baada ya watu kuswali salatu al-asr, hadha la ba'sa bihi, haina tatizo lolote. Qala والصلاة في هذين الوقتين فيها مشابهة للمشركين. واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha asujudiwe yeye peke yake. Ikiwa kweli tumwabudu basi ni kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa minhum man kana ya'budu almalaika, na hili ni jambo ambalo baadhi yetu pengine likawa hatujalifahamu kuwa mushrik huitwa mushrik aabudu kile atakachokiabudu. Ikiwa ataabudu malaika ataitwa ni mushrik, ikiwa ataabudu mtu mwema ataitwa ni mushrik, ikiwa ataabudu sanamu ni yule yule mushrik. Ndio katika kaida hii hili jambo ataka kulibainisha na kuliweka wazi kuwa wapo waliokuwa wakiabudu jua na mwezi, na sasa hivi ataeleza dalili ya kuwa wapo ambao walikuwa wakiabudu malaika. Qala wa dalilu almalaika qawluhu ta'ala wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. فدل على أن هناك من عبد الملائكة والنبيين وأن ذلك شرك. هي آية Allah subhanahu wa ta'ala sema wala Allah subhanahu wa ta'ala hawaamrisheni nyinyi, hawaamrishi nyinyi kuwachukulia malaika na mitume kuwa ni miungu. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun, atawaamrisha kufur baada ya kuwa nyinyi mmekuwa Waislamu, mmejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu wa tauhid. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuwa wapo ambao walikuwa wakiabudu malaika na mitume, na kuwa jambo hilo pia limeitwa nini? Ni shirk. Fi alqa'idati athalitha ma'rifatu hali al-arab alladhina bu'itha fihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malengo ya huu msingi wa tatu ni kujua hali ya Waarabu ambao alitumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana minhum man kana ya'budu almalaika wa kana minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar.
Wa kana minhum man ya'budu al-asnama wal-ahjar wal-ashjar wa kana minhum man ya'budu al-awliya was-salihin wa man dhannu bihim as-salah. Wale Waarabu aliyotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwepo miongoni mwao waliokuwa wakiabudu malaika na pia waliokuwa wakiabudu jua na mwezi, na pia walikuwepo wale waliokuwa wakiabudu masanamu na mawe na miti, na pia walikuwepo waliokuwa wakiabudu mawalii na watu wema na wale waliowadhania kheri, kawadhania hawa ni watu wema wakawaabudu. Wa ahlu shirki ahwauhum mutafarriqa, watu wa shirki hawa zao na matamanio ya nafsi yao yametofautiana. La yajtami'una ala shay, hawawi pamoja katika jambo moja, pamoja na kuwa wao ni washirikina, pia katika washirikina wao wametofautiana. Wa ma'a annahum kanu mukhtalifina farraqa bainahum alhawa, kwa hivyo walikuwa hawako katika njia moja, kila mmoja alikiabudu kile ambacho yeye aliona kuwa hiki ndicho chastahili kupelekewa ibada, wakafanya kitendo kama hicho. Fa'abadu ma abadu wa man abadu watakatharat ittijahatuhum ma'a kulli dhalika qatala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-mushrikina wa lam yufarriq bainahum. Kwa hivyo kila mmoja akaabudu kile alichokuwa akiabudu, na njia zao zikawa ni nyingi sana. Pamoja na hayo yote, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwa kuwa hawa waabudu malaika na malaika ni viumbe wema, basi hawa si waiti washirikina. Ama hawa kwa sababu waabudu mitume na mitume ni watu wema, hawa si waiti washirikina, bali wote aliwakusanya kuwa nani? Ni washirikina. Qatala alwathaniyin wa qatala alyahud wa qatala an-nasara, aliwapiga vita wanaoabudu masanamu na mayahudi na manasara. Wa qatala almajus wa qatala jamia almushrikin, aliwapiga vita majusi wote wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, aliwapiga vita. Wa fi hadha, na hapa tupata faida, annahu la farqa baina alladhi ya'budu as-sanam walladhi ya'budu rajulan salihan au ya'budu malakan min almalaika. Hakuna tofauti baina yule anayeabudu sanamu au aabudu mtu mwema au aabudu malaika katika malaika wa Allah, wote hawa ni washirikina. Farasulu sallallahu alaihi wasallam lam yufarriq bainahum, Mtume sallam hakuweka tofauti baina yao, wote aliwachukulia ni wamoja. Falladhina abadu almasiha alayhi salam harabahum, wale waliomwabudu Isa alayhi salatu wassalam ambao ni manasara, Mtume sallam aliwapiga vita. Walladhina abadu alahjar alashjar harabahum bila tafriq, na wale walioabudu miti na mawe pia aliwapiga vita, hakutofautisha baina yao. Fashirku la tafriqa fihi baina man ya'budu rajulan salihan wa man ya'budu sanaman. Hii shirki haitofautishwi baina ya yule anayeabudu mtu mwema na yule anayeabudu sanamu, wote ni sawa, hakuna tofauti. Au yaabudu shajaran, au mwingine aabudu mti. Qala ta'ala wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an. Shay'an nakiratun fi siyaqi an-nahi fahiya mufidatun lil'umum, ni nakira shay'a, chochote kile kitakachokuwa, haijuzu kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na chochote kile.
والدليل على قتال المشركين من غير تفريق بينهم على حسب معبوداتهم قوله تعالى. Dalili ya kuwapiga vita washirikina pamoja na kuwa waabudu vitu mbalimbali bila ya kutofautisha baina yao kulingana na vile wanavyoviabudu ni kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema waqatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-din kulluhu lillah. فقوله وقاتلوهم دليل على قتال المشركين من غير تفريق بينهم على حسب معبوداتهم. وقاتلوهم, Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha wapigwe vita, na hii ni dalili ya kuwapiga vita washirikina bila ya kutofautisha baina yao eti kulingana na vile wanavyoviabudu. Hatutofautishi baina anayeabudu malaika na anayeabudu mitume na anayeabudu jiwe na anayeabudu sanamu, anayeabudu mito, anayeabudu chochote atakachokiabudu, wote hawa ni washirikina. فقوله تعالى وقاتلوه عام لكل المشركين لم يستثني ربنا أحدا. Allah subhanahu wa ta'ala kuweka istithna yoyote yule, wote waingia katika hii aya. Hatta la takuna fitna, alfitnatu shirk, fitna ni shirk inayokusudiwa hapa, ay hatta la yujada shirkun bainahum, kusipatikane wala kusibakie shirki yoyote, zipigwe vita shirki kwa namna yoyote ile. Fa innahu yaqsidu ay shirkin, katika hii aya kusudiwa shirki ya aina yoyote. Hatta la takuna fitna, hatta la yakuna shirkun ayu shirkin, shirki yoyote isibakie. ويكون الدين أي وتكون العبادة كلها لله, na ibada zote ziwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala hadhihi alqa'idatu athalitha fiha annahu laysa fil kauni ma'budun bihaqqin illa Allah. Hii qaida ya tatu ndani yake tupata faida kuwa hakuna katika huu ulimwengu anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وفيها أن الكفر متنوع الآلهة, na pia hapa tupata faida kuwa kufur watu huabudu miungu mbalimbali. Katika nchi ya India peke yake walitoa yani research walifanya, bahth walifanya, wakatoa kuwa kuna mamia ya madini katika nchi moja, mpaka kuna wale ambao huabudu vitu ambavyo wewe hufikirii katika kichwa chako viabudiwa. Kuna wanaoabudu nyoka, kuna wanaoabudu ndovu, kuna wale wanaoabudu tupu ya mwanamke, kuna wale waabudu tupu ya mwanamume, kuna wale wanaoabudu makaburi, kuna wale wanaoabudu balaa zote utazipata. Hii ni nchi moja peke yake. Kefu ulimwengu mzima, nchi moja peke yake kuna watu waabudu watu wenzao, binadamu wenzao wawaabudu. Kuna wale wanaoabudu jua, kuna wale wanaoabudu mwezi, kila aina ya. Je, tutasema sasa kwa sababu huyu yuamwabudu Isa haina neno, kwa sababu huyu ni mtume? La, wote hawa kile wanachokifanya chaitwa nini? Shirki, na jina moja tu ni shirki. Wote hawa fanya nini? Shirki. فمنه عبادة الأصنام والشمس والقمر والملائكة والجن ونحو ذلك، والعابدون لهذه الآلهة أو بعضها كفار، والكفر ملة واحدة. Wote hawa wanaoabudu vitu mbalimbali, kuna wale wanaoabudu masanamu, wanaoabudu jua, mwezi, malaika, majini na mfano wake. Wale wanaoabudu wote huitwa kufar, mushrikun, na kufr ni mila moja tu, hata wakawa waabudu vitu mbalimbali. ولهذا لم يفرق الرسول صلى الله عليه وسلم في دعوته ولم يفرق بينهم في جهاده.
Katika kuwapiga vita na da'wa yake Mtume sallam hakutofautisha baina ya hawa watu. Qala wa dalilu al-anbiya qawluhu ta'ala wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahayn min duni Allah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad 'alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta 'allamul ghuyub. Hii ni dalili ya kuwa walikuwepo wale ambao walikuwa wakiabudu mitume, walikuwepo wale ambao walikuwa wakiabudu mitume. Fil ayati bayanun anna al-anbiyaa was-salihina la yad'una an-nasa ila ibadati anfusihim. Hii aya kuna dalili ya wazi kuwa mitume na watu wema hawalinganii watu kuwaabudu wao, wala ila alghuluwi fihim, wala hawalinganii watu kufanya ghuluu, kutupa mipaka katika kuwaitakidia wao mambo ambayo hawana, wala ila talabi qada'i alhajati minhum, wala hawakuwalingania kuja kutafuta mahitaji yao kwao wao wanapofariki au wakiwa hai. Hashahum. Wa kullu salihin ubida min duni llah fa innahu yatabarra'u min ulaika al'abidin wa la ya'tarifu bi'ibadatihim. Kila mtu mwema siku ya kiyama atajiweka mbali na kujitenga na hao wanaomwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hawakubali na kuwakiri. Wala yalhaquhu shay'un min almaathim allati iqtarafuha, na Allah subhanahu wa ta'ala hata wabebesha chochote katika yale madhambi wanaoyafanya hawa wanaowashirikisha wao pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu si makosa yao. Leo utasikia watu wamwabudu Abdul Qadir al-Jailani kila mahali, ukisikia katika madhikiri haya yao ya kukohoa, ya kuabudu mashetani, wakisema madad ya Jailani. Madad yani amiddana bil aun, tusaidie ewe Jailani, tuko katika shida sisi. Ya akhi, ud'u Allah subhanahu wa ta'ala. Jailani alikuwa, Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni katika watu wema kweli, na wala hakuwa kama hawa wanavyofanya. Lakini tizama, wao wakamuitakidi kwa kuwa ni mtu mwema, wakamwabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya kitendo kama hiki haijambebesha Abdul Qadir al-Jailani rahimahullah dhambi yoyote wanaoifanya wao, sababu yeye hahusiki wala hajui kile wanachokifanya hawa. Kwa hivyo kile wanachokifanya siku ya kiyama, akiulizwa kuwa wewe umewaambia hao wa kuabudu, atakanusha hilo jambo na kusema mimi sikuwaambia. Haya ya Isa alayhi salatu wassalam. Tizama washirikina wa Makuraish, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa awaambie innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannam antum laha waridun, nyinyi na mnavyoviabudu pamoja na pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, nyote nyinyi kuni za moto wa jahannam, mtaingia ndani ya moto. Makuraish kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, bal hum qaumun khasimun, walikuwa ni watu wapenda ushindani na watu wapenda mijadala katika batil. Wakasema alhamdulillah, ikiwa miungu yetu hii itaingia motoni na sisi, basi na Isa pia atakuwa na sisi, kwa sababu yuabudiwa na manasara, na wewe wasema sisi na tunavyoviabudu sote twenda wapi? Motoni. Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisaha, hata sauti ile ya moto wa jahannam hawataisikia wala hawataadhibiwa kwa kosa lililofanya wale wanaoabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kosa ni kila mtu atabeba lake, wala taziru waziratun wizra ukhra.
Hautafanya madhambi kisha ukasema eti wali katika vitabu vyao waandika ikiwa moto wa jahannam wataka kunichoma atautemea mate tu, kisha ule moto utazima wote. Ni mwafanya machezo. Kullama khabat zidnahum sa'ira, kila moto ukipungua kidogo tu tuongeza zaidi. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Moto wa jahannam hauishi, kila siku waongezwa adhabu. Sallallahu alaihi wasallam. Almuhim, wa kullu salihin ubida min duni Allah fa innahu yatabarra'u min ulaika al'abidin wa la ya'tarifu bi'ibadatihim wa la yalhaquhu shay'un min al-ma'athim allati iqtarafuha. فالآية دليل على أن عبادة الأنبياء شرك. هي آية iko wazi kuwa kuabudu mitume ni shirki. وفيها رد على من فرق في ذلك بين المعبودات. Na hapa kuna kuwarudi wale waliotofautisha baina hawa wanaoabudu, kuwa hawa wanaoabudu masanamu si sawa na wanaoabudu mitume. Hii aya ya warudi. وفيها رد على من زعم أن الشرك مقصور على عبادة الأصنام فقط. Ndio leo kuna baadhi ya watu kiuliza shirki ni nini, asema shirki ni kuabudu masanamu. Hiyo ndio taarifu yake shirki. Shirki ni kuabudu masanamu. Taib, na anayeabudu jua si mushrik, na anayeabudu mwezi, na yule anayeabudu bahari, na wale wanaoabudu milima, kuna wale wanaoabudu miti. Kwa hivyo itakuwa taarifu yako kubwa sana. Ukiulizwa tena shirki nini, wanaabudu miti. Kuna wengine waabudu jua. Shirki nini? Wanaabudu jua. Ya akhi, shirk taswiyatu ghairi Allah billahi fi shay'in min khasa'is Allah. Intahaina. Kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpelekea chochote ambacho chastahiki kupelekwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukampelekea mwingine yeyote yule. Hii yaitwa shirki. Kwa hivyo insha Allah wewe umeichukua ibada moja peke yake ukapeleka kwenye kaburi, ukachinjia kaburi kujikaribisha kwa yule maiti, au ukaweka nadhiri kwa lile kaburi, wewe tayari umemsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumpelekea ibada, kwa sababu ibada zote anastahili nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu. Kwa hivyo kuchinja, kufanya ibada yoyote, ibada ya khauf, ya khashya, ibada yoyote ile kumpelekea moja asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, tayari huyo mtu ashaitwa nani? Mushrik. Na washirikina wakiwa ndani ya moto wa Jahannam watakuwa wakisema tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawikum birabbil alamin. Wakakiri kuwa wamemsawazisha Allah na masanamu yao na jua na mwezi na vinginevyo wanavyoabudu. Tayeb. Qala وقد دلت الآية على أن عبادة الأنبياء شرك، وفيها رد على من زعم أن الشرك مقصور على عبادة الأصنام فقط. وكثير من المسلمين يقولون أنه مضى الزمان الذي تعبد فيه الأصنام. Wengi leo katika Waislamu utasikia wakisema zama za kuabudu masanamu zishapita, kuna tena kuabudu masanamu. Wama alimu anna ash-shirka lahu dhurubun wa alwan, hawajui kuwa shirki iko na namna mbalimbali, iko rangi mbalimbali. Pengine yule anayezungumza jambo kama hili yeye mwenyewe yumo ndani ya nini? Ya ushirikina. Na kwa sababu ya kutofahamu qawaid kama hizi muhimu, ndio ukakuta duatu shirk leo wavaa kanzu na kofia, walingania watu katika kuabudu makaburi, na waona hili jambo halina tatizo lolote. Na tizama hawa mabwana wakishaisha nguvu, na watu wa tauhid wachunge sana, kwa sababu watu wa tauhid wakinyamaza kutoeleza haki, Ndio watu wa batil wazidi kupata nguvu kuzungumza. Tizama sasa hivi da'wa ya kuabudu makaburi imekuja na kasi sana, na kasi sana. Lakini hutasikia maduati wakizungumza mambo kama haya isipokuwa ahli sunnati salafiyin faqat. Yani hii ni haki ambayo lazima watu waikubali. Kuwa leo taib kuna muhadhara mkubwa kuwazungumziwa nini? Kuwazungumziwa kwa nini talaka zimekuwa nyingi katika majumba yetu. Mashaallah. Taib, twakusanywa kwenye maholi, twalipa pesa na makadi, kisha twaelezewa vipi tutalea watoto wetu. Yote haya ni muhimu, hakuna mtu akusema ni muhimu. Kwa nini matalaka yazidi katika majumba yetu? Ni jambo muhimu sana katika mujtama. Vipi tutalea watoto wetu? Ni jambo muhimu. Lakini kwa nini hata mara moja mjakusanya watu mkawaambia kuna shubuhat, kuna kijana amezuka avaa kofia kama wale wa Misri hivi, muongo sijaona kama huyo. Muongo kweli, talbisa anazozifanya. Aweza kukata maneno huku, kukata maneno huku, akakupa hivi ukaona Sheikh Ibn Baz mwenyewe mushrik. Wacha kwenda mbali, urabbi. Si karibu washatoa mpya sema Ibn Baz ansomewa itima. Salala, wewe ona kule watu wanaandaa pilau. Ya akhi subhanallah. Yani uongo wa kiasi. Lakini wewe ushasikia siku moja leo tutazungumzia hizi shubha ambazo zaenezwa na huyu ni muongo katika shubuhati zao. Kwa nini? Ataambiwa alihadha jama'atana, yani umetukusanya sisi sote, badala utuambie kwa nini majumba yetu tuwatalikiwa wake zetu, wewe watuambia kuna shirk na bid'a na kuna tauhid. Ya akhi, Mtume sallallahu mwenyewe aliambiwa alihadha jama'atana, watukusanya sisi sote watuambia tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Aja'ala al-alihata ilaha wahida inna hadha la shay'un ujab. Na yule mzuri katika wao, wewe waingilia watu bwana, wewe waingilia watu. Na ahlul bid'ah wao wana nafasi ya kuwazungumza wa ulama wa sunna wanavyotaka wao, vile watakavyotaka. Sheikh Ibn Baz atabakishwa, Sheikh Al-Albani muasirin, Sheikh Ibn Uthaymeen atabakishwa, Sheikh Muqbil na wengineo katika maulama, Sheikh Rabi' khali ala Allah, yani huyo hakubakishwa kabisa. Lakini wewe usizungumze bid'a, wewe usizungumze sunna, wewe usizungumze shirki, utakijua wasema cha mtema kuni, sio? Sasa watu wasinyamaze kwa sababu watu wa batil wana nashat kubwa sana katika kueneza batil yao, na sisi upande wetu tuwe na nashat kubwa kabisa katika kueleza watu shirki nini na bid'a nini, mpaka mtu akisimama akianza kuzungumza wale watu wamtizame, huu muongo huyu, wajue muongo, unamvua nguo kabisa, akisimama onekane uchi, mpaka watu wamfukuze. Nakumbuka wakati mmoja katika haji, watu waenda haji hivi, washirikina kibao wenda haji. Hawa mnaoona watu wa mapesa mingi kwenda mahaji kule kibao washirikina. Siku moja nakumbuka tena kwenye khaima ya Wakenya, bwana mmoja akanambia wewe toa kalima. Nikazungumza haipiti dakika 10 kuhusu shirki, shirk na madhara yake na umuhimu wa tauhid kwa dakika 10. Na wallahi ma kharajtu an qala Allah ta'ala, hata sikuenda kwenye hadithi yote kuanzia mwanzo, waabudu Allah wala tushriku bi shay'in inna Allah yani kuharamishiwa pepo wale washirikina, wa man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi aljanna la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Hizi aya tu nikazieleza kwa Kiswahili, hata sikuingia ndani. Nilivyomaliza nikikaa chini, subhanallah, kasema bwana mmoja simama, mwanzo akaanza tumshukuru ndugu yetu, lakini hapa kuna washirikina kweli hapa. Kwani nani anakuambia mushriki? Ukiona kofia ya kutosha ivae. Si wasema hivyo wenyewe? Ukiona kofia ya kutosha wewe vaa tu, ujue umo. Wewe ukiona shirki yazungumzwa huna raha wewe, basi ujue wewe umo.
Umo katika ushirikina. Na ndio ukaona watu wengine wakasirikia makhatibu wa Ijumaa, aona anamwandikia yeye khutba, kumbe hata hamjui yule khatibu. Yeye ankuja azungumza maskini kuhusu uzinifu, kumbe mzinifu mkubwa yuko pale. Yule aninipangia mimi, yule hukupangiwa. Ndiyo dini ilivyo, yagusagusa waovu wote. Yule bwana akasimama, mara ghafla yaanza kutukanwa Saudia. Sijui sisi wa Kenya naingia vipi Saudia katikati. Tayib, akatukana wewe, akasema sasa hawa wantumwa na Mayahudi. Mimi nimekaa pale chini, hawa mawahabi kadha, hawa ya akhi, namtaja saa ngapi Muhammad Abdul Wahhab? Mimi nasema qala Allah wa qala rasulu. Hawampendi mtume. Basi ile tenti nzima watu wakaanza kupiga fujo. Kuna nani? Basi wewe na fujo lako. Kasimama nikaondoka pale. Lakini tizama watu wa batil, sio wengi katika wale waliokuwa wamehudhuria pale, samahani nitataja kabila, ni ikhwa Somaliyin, ndugu zetu wa Somali. Na mimi nilikuwa siku hiyo najua kuna Sheikh Abdul Qadir Ukasha ambaye mumjua Salafi, yuko Nairobi. Yeye wajua vizuri lugha ya Kisomali. Kamuita, kamwambia na kuomba kwa hisani zako twende ukatoe mhadhara pale tent, kuna mtu amewapoteza watu vibaya sana wafanye shirki. Yule bwana akaja, nikamwambia zungumza lugha ya Kisomali, usizungumze Kiarabu wala Kiswahili ajui. Akatoa muhadhara kuhusu shirki. Mimi nasikia aya tu, sijui, lakini alikuwa yazungumza lugha yao. Na nakumbuka katika aya ambayo istidlali yake nifaidika sana, pamoja na kuwa lugha siielewi, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Asema Ibrahim aambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, usinishirikishe na chochote. Sasa wewe ukiambiwa usifanye shirki wakasirika, na anaambiwa Ibrahim alayhi salatu wassalam na Allah subhanahu wa ta'ala, na Ibrahim ni imam almuwahhidin, imam almuwahhidin, aambiwa usifanye shirki. Akatoa muhadhara takriban masaa mawili, na yule mashallah akizungumza ni fasih wanavyosema wao watu wa lugha, sio mursal, wasema fasih jiddan bilugha somalia. Akazungumza, alipomaliza wakaanza kuuliza maswali takriban karibu masaa matatu azungumza, mpaka mimi nikasimama nikasema mimi ndio niliyemuita, tosha, nyinyi hamweshi na maswali yenu. Sheikh akasema wawache waulize mpaka wamalize. Wakauliza wakamaliza. Angalia naja kwenye point muhimu sana. Alipomaliza yule Sheikh akaondoka. Jazakallahu khair Sheikh, wallahi nakusumbua lakini shukran. Natarajia watu watakuwa wamebainikiwa. Siku ya pili alfajiri akasimama mwenzao mmoja akaanza, mkifika Madina mumuombe mtume. Kuna mmoja aligaagaa kwenye azungumza Kiswahili lakini sasa ikawa opposite ile yangu. Sasa jamaa wakasema kaa chini mjinga mkubwa wewe, shekhe jana anasema hiyo shirki, shekhe jana anasema hiyo shirki. Shekhe alikumutwa akajikunja kwenye pembe kule. Sasa hii ya kuonyesha watu wa batil, watu wa haki wakinyamaza, wallahi yurawijun ala an-nas ash-shirk wal bid'ah, na watu hawajui, maskini ndio wafuata, hawafuati kuwa wao wajua kile wanachokifuata. Na huu ni mfano mzuri, walipoijua haki walimsikiza, ambapo jana yake walikuwa wakiona ile ndiyo haki, kwa sababu watu wa batil ndivyo wanavyofanya. Yajaje katika mazungumzo ya shirki na bid'a kuitaja Saudia, twaitakia nini ile nchi yako? Huku kwenu hujamaliza shirki zilizokuwa hapo. Lakini ndivyo walivyo watu wa batil. Kwa hivyo watu wa haki wasinyamaze katika kubainisha haya, ni muhimu sana, ili liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Ikiwa atakuwa hai awe hai mtu na ubainifu, na ikiwa ataangamia aangamie, lakini ashaijua haki iko wapi. Sasa yeye mwenyewe akitaka kuchagua atachagua mwenyewe ile batil. Insha Allah taala kesho tutamalizia hii qaida ya sehemu iliyobakia biidhnillah taala. Wal afwa ala at-tatwil, yani kidogo leo nimerefusha. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.